Na baadhi ya kina mama waliojifungua wameendelea kuzuiliwa katika hospitali ya rufaa ya Eldoret, wengine wakisalia hospitali kwa zaidi ya miezi 3.
Na picha za mwanagenzi kutoka hospitali hiyo zilionyesha malalamishi ya zaidi ya kina mama 20 waliodai kutelekezwa kwa kukosa kulipa.
Na hata hivyo, afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo Philip Kirwa anasema kuwa baadhi ya kina mama waliojifungua hawakuwa na vitambulisho au vyeti vya kuzaliwa na kusababisha hitilafu kuhusu malipo.
Na Laura Otieno anaarifu.
Hapa ni wapi? Na mnataka aje? Mnataka aje?
Kanda hii ya Mwanagenzi iliyokuwa ikienea katika mitandao ya kijamii imeitia hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi kwenye moto kuhusu madai ya kuwatesa kina mama waliojifungua ambao wameshindwa kulipa madeni ya hospitali. Kina mama hao wakisema kuwa wametelekezwa, huku baadhi ya wahudumu wa afya wakiwasuta kwa kukosa fedha za kulipa ada zinazohitajika.
Hata hatuna pampers, yani tunateseka watu sisi wasichana hata hatuna pads.
How old are you?
17 years. Aki, naomba usaidizi tutoke hapa. Hata tukiambia hao social worker, yani tunaomba hawa tu, lakini bado wanatutusi, wanatuambia mtabaki hapa.
Madai haya yamepingwa na hospitali hiyo, huku afisa mtendaji Philip Kirwa akisema kina mama hao hawajazuiliwa ila mchakato wa kuwaondoa hospitalini haujakamilika. Kirwa akisema kuwa walioathirika zaidi ni wale ambao hawajahitimu miaka 18 na hivyo kukosa stakabadhi za utambulisho.
But the main challenge, even with the many of the teenagers who are not able to benefit from that package, is because they have no birth certificate or any other means of identification. So it becomes a challenge for us to clear them or making sure and pay for them. So it's either they pay cash or those who are totally not able, then our credit committee reviews them and makes recommendation accordingly.
Zaidi ya kina mama 30 walizua madai ya kuzuiliwa, ila hospitali hiyo inasema kuwa baadhi ya kina mama hao tayari wameondoka baada ya hazina ya SHA kufanya malipo.
Naomba aje?
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.